Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Leo kwa namna ya kipekee tunapenda kuzungumzia swala ambalo kwa mwanadamu wa kawaida ni kitu ambacho anakiona ni cha kawaida sana, swala la ratiba. Na tukisema kwamba mruhusu Mungu avuruge ratiba yako ili ratiba ya Mungu iwe kwenye ratiba yako. Ni ratiba ni mpangilio wa mwanadamu katika mipango yake ya kila siku. Katika mpangilio wa mwanadamu ndiyo inayojulikana kama ratiba au mtiririko wa maisha yake ambayo amejipangia. Lakini leo tutazungumzia ratiba iliyokuwa ndani ya mama yetu Bikira Maria. Mama yetu Bikira Maria aliruhusu Mungu akavuruga ratiba yake, na ratiba ya Mungu ilikuwa ndani ya ratiba ya mama Bikira Maria. Hasa tukisoma katika mwinjili Luka sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, tunamuona malaika Gabrieli anaenda kumpasha habari Maria kwamba atakuwa mwana wa Mungu. Mama Maria anaona ni taarifa ambayo ni ngeni kabisa. Kwa mwanadamu wa kawaida angeweza kukataa, akaona kweli kama mimi nimeshapanga ratiba zangu na sasa Mungu ananiletea tena ratiba ya kwamba mimi nitakuwa mama wa Mungu. Na ni kitu ambacho alikuwa hajakitarajia, kitu ambacho alikuwa hajakipanga, lakini Mungu alikuwa ameshapanga. Mungu alikuwa ameshaweka mpango kwamba huyu ambaye ni Maria atakuwa ni mama wa Mungu. Na mama Maria anakubali kupokea kwamba nitendewe ulivyonena. Alivyokubali na kukubali kwamba nitendewe nilivyonena, cha kwanza alimzaa mkombozi, mfalme wa wafalme, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye amekufa na akafufuka kwa ajili yetu. Sio wewe peke yako uliojiuliza itawezekanaje. Hata mama Maria alijiuliza itawezekanaje, lakini akaambiwa kwa Mungu yote yanawezekana. Ndivyo leo inavyokumbushwa kwamba kwa Mungu hakika yote yanawezekana. Ni wewe kuchukua hatua ya kuvuruga ratiba yako. Kuna wengine kabisa hawawezi thubutu kuvuruga ratiba zao, hata kumwambia, hata kusema natenga muda kidogo niweze kusali, inakuwa ni vigumu. Wengine kupata chansi ya kusali ni kama ni kitu cha ajabu kwao. Kwa mfano, unamuuliza mtoto, huwa unasali nyumbani? Anakuambia hapana, hatusali kwa sababu mama hana ratiba hiyo. Haijalishi unapita katika wakati gani ambao ni mgumu katika maisha, Mungu anafanya jambo jipya katika kukubali kubadilisha ratiba yako. Mungu huwa anafanya mambo mapya. Mama Maria alikubali kubadilisha ratiba yake na ratiba ya Mungu ikawa ndani yake, na Mungu akafanya mambo mapya na mambo ya ajabu ambayo mkombozi ndiye aliyezaliwa, ndiye aliyekufa msalabani, na ndiye aliyefufuka katika wafu, na ndiye amekuwa mkombozi wetu katika dunia. Inawezekana wewe ukakubali ratiba yako ikavurujika, na wewe mambo ya ajabu yakatendeka, mambo makubwa yakatendeka, mambo ambayo hujawahi kudhania kwamba yangewezekana, lakini kwa Mungu yanawezekana. Tumsifu Yesu Kristo.